Anachelewa sasa, ni Dickson Ambundo anachanja mbuga katika nafasi. Dickson Ambundo katika pet area, Ambundo na boli anautenga kwa mwenzake, mpira kwake Kasim Suleiman Kihimbwa, Selemani Mwalimu, Mwalimu steka la mabao, Selemani Mwalimu anawaambia kama vipi sauti haitoshi basi ziba kwa karafuu ambao alitoka nao katika ligi ya PBZ pale Zanzibar. Ni Dickson Ambundo, ikafika pasi tamu ile ambayo ikagusa kwa Kasimu na Kihimbwa akausambaza upendo ule ambao ukaenda kupiga katika kamba za kili wenye furaha kwa upande wa mashabiki wa Fountain Gate.
Salum Ramadhani Kihimbwa jaribu kucheza mpira moja mrefu, akana akataa Joash Onyango. Selemani Mwalimu, Selemani Abdallah Mwalimu, nilisema ni miongoni moja moja. Tazama Salum Ramadhan Kihimbwa alikataa Joash Onyango, lakini kukataa kwake kama alimsetia tu Selemani.
David Charles Lugende, lakini mwamuzi no, ndicho alicho amua. Wameanza haraka haraka Fountain Gate, ni nafasi kwa Fountain Gate, anaachia mkwaju ule, anaweka kamba. Fountain Gate ni yule yule Suleiman Abdallah Mwalimu anaendelea kutoa somo. Edgar William alipambana akaichukua Selemani Abdallah Mwalimu na akatoa somo, nini mnatakiwa kufanya.
Kasim Suleiman. Kasim Suleiman babatiza huko, lakini simama vizuri kabisa defenders bado Kihimbwa. Kadi Kilo. Kadi Kilo nyanyo Majalo kule ndani, lakini wako wenyewe kule. Nafasi nyingine tena huku Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu nilikwambia ni mchezaji wa kuchungwa sana. Ana Mwalimu. Tizama, alikwenda kababatiza Kasim Suleiman, wakacheza defenders yale, Kihimbwa akarejesha nyuma. Ikaingizwa Majalo kwenye Kadi Kilo, kakutana na Selemani Mwalimu moja kwa Stars.
Jude Bellingham Tuku kule ndani, wekwa ndani kule sasa. Aaron Lulambo anajaza mtungi ndani kule, unachezwa na kichwa, unaondoshwa. Kihimbwa Salum inawekwa pembeni kule sasa. Amos Charles Kadikilo na mtungi, nachezwa na kichwa bado namna gani? Mwalimu Seleman moja kule, mlinda mlango. Mpira moja kwa moja umekwenda kukaa kwenye kimia. Masikini we, la haula. Anaweka ngoma nyumbani huku, mbona kama mashaka haya. Haya, Selemani Mwalimu Abdallah anawambia njoni, njoni, njoni baba. Wanachezeshwa sindimba hapa Namungo, linafungwa goli zuri kweli kweli na Selemani Mwalimu Abdallah. Ya mashaka, pasi moja mbovu kweli kweli inamkuta Selemani Mwalimu Ibrahim. Angefanya nini Beno David Kakolanya? Kuna maisha.
Kiakala bado anaseti back, amini pasi ilikuwa ni vipasi ile kwa lugha nyepesi. Suleiman Abdallah Mwalimu anaondoka hivyo. Suleiman Abdallah Mwalimu anauliza umekaa offside. Edgar Mwalimu toa pasi ile ambayo inakataliwa na Chalamanda, acrobat ya kuzuia, na wanasaidiana kujiweka salama Kagera Sugar.
Kame jaribu kutafuta njia, Kihimbwa yule ni wow! Jaribio lake linakwenda nje, lakini lilikuwa ni jaribio zuri sana.
Mpira ameutupa Gabi, ni hizo mpira ndani, Akram Hina Suleiman, Suleiman kuna mesela mpira pale umetoka nje. Haya, ametoa macho kama kijusi hivi ambaye amebona na mlango.
7 Yes, tutakwambia, lakini shambulizi hilo analifanya KVZ, inatumbukizwa ndani huku, nafasi ile atafanya nini?
Bukelebe Madeni.
La, bado nafasi nyingine tena kwa KVZ, bado tena nafasi nyingine tena ya tatu.
Kulandana. Nachezwa na kichwa bado. Kihimbwa kwenye deep freezer. Wow, just wow. William Edgar. Nafasi namna gani Kasim? Poteza mpira ule. Mwalimu Seleman
Mbali kabisa. Chalamanda alikuwa ashatoka na shangwe za Fountain Gate zikuwepo, kipa yupo chini katoka, bado mpango uko pale pale wa maangamizi. Na kevu kwa mbali, inakuwa ni goal kick. Ilikuwa ni katika eneo ambalo
Goalkeeper Jif Ali
Timu ya Jamhuri inafika katika eneo la mwisho, lakini si kwa mipango madhubuti
amewekewa mtu maridadi ile, mwalimu aingia ndani ya boksi, Mwalimu Suleiman, nafasi kwa KVZ, anacheza nzuri goalkeeper ile.
Tano. Imetanguliza sasa kwake Mwalimu, wawili dhidi ya wawili, anavuka Mwalimu sasa katika nafasi, anautenga mpira klo, anakaa vyema Juma Shemvuni.
zaidi kwa muda mchache zaidi. Yuko nayo Mali Khalifa Hassan, Suleiman Mwalimu. Suleiman Mwalimu amemtoka Mohamed Hussein. Suleiman ingiza ndani kule, hakuna mtu ambaye ameunganisha mpira ule pale, bado KVZ wako nao.
Jaribu kunyanyua mpira mrefu huku Salmin Idhuza anakosa. Selemani Abdallah Mwalimu maridadi mno. Selemani Abdallah Mwalimu, nafasi tena, Isaac cheza katambua Dickson Isaac.
Kihimbwa bado yuko na boli. Piga pasi moja ndani matata. Nafasi William Edgar anaitenga kwa Seleman Mwalimu. Allahu Akbar. Imewekwa ndani namna gani anapoteza nafasi. Hehe. Ah! Seleman anataka kufanyaje? Jazwa ndani tena kule Seleman! Mwalimu namna gani tena? William Edgar namna gani anatia mpira kwenye kamba maridadi mno. Kama kuli
kulandana ameinua juu kumtafuta Suleiman Abdallah Mwalimu, imetikio, inainuliwa cross, umiliki ni wa Fountain Gate, kila mtu anataka, inakeviwa ile,
Mali ikija sasa huku kwa Salum Hamisi Suleiman, ndosha kabumbu Salum Hamisi imetupwa kwenye njia, watu wapita nao, anapita nao kwa kasi kubwa. Mwalimu bado anafinya mtu ndani ya boksi, nafasi nyingine ile kauzuri, anakamata goalkeeper Talib Nasri. Ilikuwa nafasi.
David Kakolanya mikono mia mia. Mewekwa ndani tena kule sasa. Haya, Selemani Mwalimu safari hii Beno David Kakolanya ametokea na sentimita chache mno. Mpira ule unakataa na unachagua. Salum Ramadhan Kihimbwa nyunyiza ndani kule sasa. Haya, Seleman Mwalimu Abdallah ndani ya kisanduku anamfinya utamu. Weka pasi moja Hasanati. Namna gani bado Kihimbwa?
Cheza mpira ambao unadhibitiwa, umerejea tena kwao Fountain. Kiimbwa ameweka kwake Selemani Mwalimu katika nafasi, Mwalimu Selemani ndani ya boksi, mlinda mlango anakwenda kukamata.
Calvin Charles Lukindo yule alikuwa akipambana kweli kweli na ameiacha kwa nahodha wake Calvin. Poteza umiliki wa mpira sasa. Seleman Ibrahim weka ndani kule Selemani Mwalimu namna gani?
anaiondosha ile Salum Ramadhan Kiimbwa, mpira mrefu juu, nafasi ya Fountain Gate wako ndani ya box, amefinywa ile, atafanya nini? Bado nafasi nyingine kwa Fountain, lakini mipango inakuwa ndivyo.